Wakasalaka sururiyatu wal ikhwanul muslimuna maslaka al khawarij fi at-ta'n fi kulli mukhalifin lahum min ulama'i ahli sunnah alladhina yahuthuna an-nasa ala luzumi jama'ati al-muslimin wa imamihim wa yanhauna 'anil furqati wa asbabiha. Faqad wasafuhum bid-darawish wal murji'ah wal jamiyya wa ulama wal madakhila wal murji'a al madakhila wa ulama as-salatin wa ulama al-haid wan nifas wa ghairi dhalika min alqab as-su. Asema na walifuata, walipita hawa Sururia na Ikhwan Muslimina njia ile ile waliopita makhawarij katika kuwatukana kila ambaye alikuwa na wakhalifu wao katika wanawachuoni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, ambao waliokuwa wakiwahimiza watu juu ya kushikamana na jamaatu al-muslimin, sawa, wa imamihim, na maimamu wao, na wanawakataza watu kutokana na vikundi vikundi na sababu za kuwafanya wao wachanganike katika vikundi. Faqad wasafuhum bidarawish, wakawasifia kwamba hawa hawana kitu, madarweshi hawa. Wal murji'a, hawa ni murji'a, wakawasifia kwa sifa ya aljamia, wafuasi wa Muhammad Amani aljami, wa ulama salatin, kwamba hawa ni wanachuoni wanaosikiliza watawala tu, hawana lolote, waangalie aya wal hadithi. Wa ulama alhaidh wan nifas, wanachuoni kuelezea mambo ya nifasi na hedhi, hawawezi kuelezea waqi wa vita na mfano wake. Wa ghairi dhalika min alqabi su'i, na mengineyo katika majina mabaya. Wa mimman tuqida ala Muhammad Surur wa atba'ihi sabbu ulamai ahli sunnati fi zamanihi lamma aftau bil isti'anati bil amrikiyin litardi Saddam min al Kuwait. Katika mambo ambayo alikosolewa Muhammad Surur na wafuasi wake ni ile hali yao ya kuwatukana wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa waliokuwa katika zama zake, sawa, walipotoa fatwa kwamba Marekani kuwasaidia Kuwait dhidi ya Saddam na jeshi lake, jambo lile ni jambo la sawasawa. Mwaka gani huo? 91. Saddam Hussein aliamua kuivamia Kuwait na akaizingira kwa takriban miezi kadhaa, takriban miezi 6. Ikawa Kuwait ni kadola kake, bado hakajarasimishwa tu. Akasema hii itakuwa ni mikoa kama 15 16, sasa utakuwa 17. Bila aibu, mchana kweupe. Ambayo jambo hilo likawa ni madhara kwa nchi za Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu Saddam alikuwa ni Baathia ambao kina Sheikh Ibn Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala walimhukumu ukafiri mashekhe waliokuwepo kipindi kile, Sheikh Ahlus Sunnah wal Jamaa. Watu wakawa wamekaa wakaona huyu bwana ana nguvu nyingi, wakataka msaada kwa nchi za kimagharibi. Nchi za kimagharibi zikakaa vikao vyao na nchi zile za Mashariki ya Kati ambazo zimekubaliana katika baadhi ya mikataba, wakubaliana kupeleka majeshi. Yakatoka majeshi kutoka katika kila taifa miongoni mwa zile nchi kubwa, wakaenda mara moja, Saddam akamuondoa, Kuwaiti ikabaki huru. Sasa fatwa hii au fatawa hii, Muhammad Surur Zainul Abidin anawatukana ulama ahli sunnati wal jamaa, anasema wasifun akhar ya'khudhuna wala yakhjaluna, na watu wengine kama analalamika, na watu wengine wanachukua maukifu wala hawaogopi, wanachukua maukifu ambayo yanayotoka kutoka kwa makufar wala hawaogopi, wachukua fatawa ambazo zinawasaidia na kuwasifu makafiri dhidi ya Waislamu wala hawaogopi, wala yakhjalun wayarbituna mawaqifahum bimawaqifi sadatihi, na misimamo yao wanaifungamanisha na misimamo ya wale wakubwa wao, viongozi wao. Fa idha sta'ana sadata bil amrikan imbara al-abidi ila hashdi al-adillati allati tujizu hadha al-amal. Nasema Viongozi hapo ni Saudia na watawala wale marais wa nchi tofauti tofauti za Khaliji. Anasema huyu bwana mkubwa huyu akiomba msaada kwa nchi ya Marekani, basi imbara al-abid, anafanya haraka, imbara ay tabadara lilmuwajaha wa tasaddi wa difa mathalan, ikiwa ni kitu kinahitajika difa, basi anafanya difa, anafanya haraka kwenda kutekeleza na kukubali na kufanyia kazi mtumwa ambaye yuko chini ya hawa asiati. Imbara al-abid ila hashdi ay ila jam'i, akishakuwa na difaa lazima akusanye, la budda an yajma al-adilla allati tujizu hadha al-amal. Sababu si jambo baya, ili uweze kujijuzisha lazima ukusanye dalili ambazo zinazojuzisha hilo tendo ambalo unalotaka kulifanya. Kama hapa mashekhe walisema kwamba inafaa kutaka msaada kwa kafiri dhidi ya kafiri mwingine ambaye anayetaka kumdhuru Muislamu. Na sasa kipindi kile Saddam alikuwa ni mtu ambaye baadhi ya ayati anazipinga, bali ameshatoa karari moja kwa moja ayatul Qur'ania, na wakamwandikia barua ya nasaha, lakini hakukubali nasaha, akatoa karari hiyo. Sasa anasema kwa sababu tu kwamba mkubwa wao ameshasema, basi wanatafuta dalili, wanafanya haraka katika kukusanya dalili ambazo zinajulisha jambo lile. Wa idha ikhtalafa sada ma Iran, katika upande mwingine hawa viongozi hawa wakitofautiana na Irani, mbona Saudia wakitofautiana na Irani, Ar-Rafidha tadhakkara al-abidu khubsa ar-Rafidha, watumwa hawa wanakumbuka kwamba kumbe marafidha ni watu wabaya. Wanakumbuka marafidha ni watu wabaya, ambao maneno haya hapa juzi tu alikuwa akisema. Umeona, kwa sababu Marekani wanapigana na Mashia, watu wanakumbuka sasa ubaya wa Mashia leo, wakati Mashia ni watu wazuri na kadhalika. Thumma qala anhum fi adadi majallatihi sadis wal 20 baada dhikri lilkalam as-sabiq. Kisha Muhammad Surur akasema kuhusiana hawa katika gazeti lake nambari 26 baada ya maneno yake alitangulia, laqad kana riqu fil qadimi basita, kwamba utumwa zamani ulikuwa kidogo sana, ulikuwa mdogo, yani haukuwa na athari kubwa kama ya sasa. Liraqiq, yani liraqiq sayyidan mubashira. Maana nipita, unajua nimesoma muda mrefu, mara nyingi wanachuoni wanapenda kusomewa, ndio kwa sababu hii, wakiwa wanasomesha soma kitabu, wakisoma mpaka macho yanakuwa yanafumba. Sallallahu alaihi wasallam. Lianna liraqiqi sayyidan mubashira, kwa sababu mtumwa zamani alikuwa na bwana ambaye tayari yupo anajulikana kwamba hadha abdun wa hadha sayyidun. Kwa sababu hadha abdun li fulani, huyu ni mtumwa wa fulani. Kwa hiyo ilikuwa kuna uwepesi. Ama liyawm farriqu muaqqadun wala yanqadi ajabi min alladhina yatahaddathuna an at-tauhid wa hum abid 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 abid. Sasa hivi utumwa sasa hivi sio ule wa wazi, ni utumwa mamboleo. Ni utumwa mamboleo. Utumwa mamboleo ni vipi? Ni ule utumwa wewe unajihesabu upo huru, kumbe ni mtumwa wa watumwa wa watumwa wa watumwa. Huna lolote ambalo utakaloweza kuamua isipokuwa mpaka bwanako aje aseme. Bali unakuwa huna bwana mmoja, unakuwa unatumikishwa leo, unatumikishwa na wale, kisha unatumikishwa na kile, kisha unatumikishwa na huyu, kisha wama ila dhalik. Wala yanqadhi ajabi min alladhina yatahaddathuna, wala haiondoki ajabu yangu kwa wale ambao wanaosema ani tauhidi, kuhusu tauhidi na kuhimiza watu tauhidi, wa hum abid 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 alabid, hali ya kuwa ni watumwa watumwa wa watumwa watumwa watumwa. Sawa, ni mtumwa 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 mtumwa. Wa sayyiduhum al-akhir nasrani, na bwana wao wa mwisho kabisa mnamtafuta ni nani? Yaani nakusudia kwamba kuanzia muwadhafuna huku, kuanzia muwadhafuna huku Yani fanya kazi kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, si mtendaji, afisa tarafa, si sheha, si nani nani nani, mpaka unakuja kule kwa waziri, waziri mkuu, mpaka rais. Alafu yule rais yule anakuwa ni mtumwa wa Nasrani mmoja hivi, ambaye yeye akisema iwe na inakuwa, akisema hapana haiwi haiwi. Unaona hizi shubuhati ambazo wanazozijenga asururia, maneno mabaya sana. Wa min athari tanfirihi min alulama'i wat-tazhid fi akhdhi alilmi anhum ibtiadu ash-shabab an at-ta'sil as-sahih wat-talaqi an ulama'i ahli as-sunnah wa irtibatuhum bil kutub al-fikriyya al-mushtamilatu ala al-mukhalafat al-aqadiyya fi bab as-sami wat-ta'ati wa ghayrihi. Wa waqa minhum ramyu man yakshifu awarahum bil alqabi sayyi'a li ajli tanfiri an-nas minhum. Katika athari za hawa Ikhwanul Muslimin na Asururia ni kule kuwaweka watu mbali, kuwaweka watu au kuwaweka kwao vijana mbali na wanawachuoni, na kuwaweka watu mbali ili wasichukue elimu kutoka kwa hao wanawachuoni. Ibtiadu shababu an ta'sili sahih, kuwaweka vijana mbali na jambo la kuchukua ule msingi sahihi wa kielimu. Na hili ni jambo la msingi sana kufahamu Sheikh. Msingi wa kielimu unafahamika, unachukuliwa kutoka wapi na kwa vitabu gani. Nini utatakiwa usome katika tauhidi? Cha kwanza usul thalatha, qawaidul arba, kashubuhat, hivyo ambapo ukisoma hivyo unatengenezeka wewe, unakuja kuwa ni mtu fulani katika masala mazuri ya kiitikadi. Kadhalika pia katika fiqh, ikiwa fiqh ya madhhab fulani, anza kusoma kitabu fulani, kitabu fulani. Wao hawako hivyo, wao kusoma magazeti, kusoma habari, kusoma maneno ambayo ni mujmal, kusoma maneno ambayo wewe kabla hujapata msingi, ukisoma maneno ambayo ni mujmal hutojua haki ni ipi na batil ni ipi. Mukhalafat al-aqadiyya. Kisha akasema wartibatuhum watalaqi an ulama ahli sunna, na kuchukua elimu kutoka kwa wanachuoni ahli sunna, wartibatuhum bil kutub al-fikriya, na kufungamana na kuwafangamanisha watu au vijana na vitabu hivi vya fikra almushtamila ala almukhalafat alaqadiyya, vilivyokusanya mikhalafa yote ya kiitikadi, fi babi sami wa taa wa ghairihi, katika mlango wa kusikiliza na kutii na nyinginezo. Wawaqa minhum ramyu man yakshifu awarihim bil alqabi sayyi'a, na wawaqa minhum, na wakaingia miongoni mwao ramyu man yakshifu awarahum, wawaqa minhum ramyu man yakshifu awarahum bil alqabi sayyi'a, miongoni mwa ani watu katika wao wakaingia katika jambo la kuwatusi kwa kuwapa majina mabaya watu ambao waliokuwa na kazi ya kufichua yale mabaya yao. Awar bimaana alqadha, alqadha fil ain, mtu akiwa ana kitu, si ndio, kinataka kuingia kwenye jicho, unatakiwa kufanyaje? Ukitoe. Kwa baada ya wao kuchafua, watu waliokuja kuwatoa tongotongo watu waambia hawa watu wanapoteza, watu wa sawa sawa ni hawa. Hawa walifanya kazi ya kuwapa majina mabaya watu hao, madakhila, jamia, si ndio? Na mfano wa majina kama hayo, liajli tamfiri nas minhum, ili kuwaweka watu mbali na watu hao.